Msikilizaji, tulipoishia katika simulizi yetu ya Belinda sehemu ya 4, pale ambapo kijana yule James alipoenda nyumbani kwao Belinda kumuulizia. Tunaendelea na simulizi yetu ya Belinda sehemu ya 5. Baada ya Belinda kuja sebleni, alikuta kweli James yupo anamsubiria. Hakumpenda kabisa James, alimchukia, aliona ni mtu wa mkosi kwake. Hakumchekea wala hakutoa tabasamu, alimkazia sura. James naye hakujali kama Belinda amefurahi kumuona au la. Kikubwa kilikuwa ni kuona sura yake na amefanikiwa kwenye hilo. Alitamani apate nafasi nzuri ya kuongea na Belinda mawili matatu, ila ilishindikana. Mama yake alikataa kabisa watoke pembeni waongee. Alitaka waongee mbele yake ili asikie wanachokiongea. James alihairisha kumwambia Belinda alichotaka kumwambia. Mama, nitafurahi sana kama ukiruhusu nitoke na Belinda tukapate chakula cha usiku. James aliomba, asijue anawakwaza sana mama na wanaye. Belinda ana kazi nyingi sana, hataweza kutoka. Mama Agnes alimjibu James. Tafadhali mama yangu, ni nusu saa tu, hatutachukua muda mrefu. James alizidi kumuomba Mama Agnes. Hapana mwanangu, unajua ndo mara ya kwanza na kuona, sijui familia yako na nisingependa kuweka maisha ya binti yangu hatarini. Nisamehe kama nitakuwa nakosea. Ukosei, ila naomba uniamini. Kama ndo hivyo basi hutaenda naye mwenyewe, Agnes naye ataongozana na nyie. Agnes alifurahi baada ya kuona mama yake anamkingia kifua. Kwa Eliza haikuwa furaha, alishangaa kwa nini mama yake amchague Agi wakati yeye yupo, kwani yeye hafai kwenda nao? Hakuna shida mama, kama ndiyo maamuzi yako sina budi kukubaliana nayo. James hakupenda, ila sasa afanyeje? Alikubali kishingo upande. Alisimama akaaga, kisha akampa Belinda kiasi cha pesa na kuondoka. Ile ametoka tu, hata hajafika mlangoni, mama na wanayo wakamnyang'anya zile pesa. Kikao cha dharura kilifanyika. Mama Agi aliwaita wanaye chumbani kuliongelea lile swala, huku ajenda kuu ya kikao kile ilikuwa ni namna gani watazuia ukaribu baina ya James na Belinda. Hapa wanangu, tutampoteza tajiri hivi hivi tunajiona. Agi mwanangu, fanya kitu basi, kwani yule huwezi kumudu? Angekuwa wa huku Uswahilini nisingepata shida kabisa, ila si unajua jinsi alivyo mzungu. Hapa bila kufanya tukio hawezi acha kumfuatilia Belinda kirahisi. Sasa mbona kama Agi ndo anapewa kipaumbele peke yake? Mimi mwenyewe nimempenda James. Eliza alishindwa kuvumilia na yeye alitoa yake ya moyoni. Wewe nawe ningeshangaa kama usingetia neno hapo. Huoni kama James na mimi tunaendana? Ila sikulaumu, maana bado utoto unakusumbua. Agi alitoa maneno makali kwa ndugu yake. Mimi mtoto? Nina utoto gani? Kusema pia namtaka James nao ni utoto, sio? Kuitwa mtoto wakati yeye alijiona ni mtu mzima hakupenda kabisa. Ee nyie, gombaneni hapo nyote mumkose huyo James, na wewe Eliza muachie ndugu yako huyu kaka. Najua mwanangu jinsi ulivyo mrembo, utapata zaidi kuliko James. Mama Agi alimbembeleza Eliza ambaye hakumjibu chochote zaidi ya kukaa kimya tu. Alijua nini atafanya ampate James. Mama, mimi nina wazo, kwa nini tusimuozeshe Belinda? Asiendelee kukaa hapa ndani anatuzibia riziki. Agi alitoa wazo. Ndiyo, tena hatutataka hata mahari nyingi, 20,000 tu au bure kabisa. Eliza aligonga na Agi, wakawa wanasubiri mama yao atajibu nini. Belinda sio mwanangu, ila roho inauma vile vile. Akiondoka hapa, nani atanisaidia shughuli zangu? Na wateja wengi wanakuja tu kuona sura yake. Mama bana, nitakuwa tayari nishaolewa na James. Unafikiri nitakuacha uteseke? Nitakuletea hadi mfanyakazi ili mama yangu uenjoy. Sawa, sijakataa, ila nani tutakayempata wa kumwoa Belinda haraka haraka namna hii? Kila familia ina utaratibu wake jamani. Mimi nilivyotoa hili wazo nilikuwa najua sababu gani nimelitoa. Kuna kijana fulani hivi kule bondeni, ni hohehahe tu, hana mbele wala nyuma.
Kwanza kula yake yenyewe ni ya shikamoo. Alishawahi nitakaga, akaniomba kweli anioe. Mimi nilimkubalia tu, nikadhani pale kwake sitakosa hata hela ya vocha. Ila jamani, yule kaka ni bahili sijapata kuona, nahisi atamfaa Belinda. Agi naye mjinga kweli, umeshasema mtu anaishi kwa shikamoo, unataka akuonge hiyo hela atoe wapi? Ungemhurumia tu kaka wa watu. Na wewe nyamaza, unajifanya una huruma sana, mbona unamkandamiza yule muuza mkaa? Au unadhani hatujui? Agi na Eliza walianza kutupiana maneno tena. Mama yao alikuwa ameshaongea sana mpaka amechoka. Alikuwa tu anaacha wagombane wee, wakichoka wataacha. Mmemaliza huo ujinga wenu? Mama Agnes aliwauliza Agnes pamoja na Eliza. Jamani, tushatoka nje ya mada. Kwa hiyo mama ndo hivyo. Huyo kaka hata ukimuita sasa hivi aje kumuona Belinda atakuja haraka sana. Yaani anatafuta mke kiukweli ukweli. Mimi alinishinda tukabaki tu kuwa marafiki tu. Mpigie simu, mwambie kesho namuhitaji hapa. Nataka nione kwanza yupoje yupoje. Agi hakulilazia damu lile swala wala hakupuuzia. Alimpigia yule kaka muda ule ule na kumweleza kila kitu. Yule kaka alikubali, akamwambia siku inayofuata saa 5 atakuwa ameshafika. Walipokuwa kwenye maongezi yao, kumbe Belinda aliyasikia yote mpaka nukta. Kilichomuuma zaidi ni ile kauli ya mama Agi aliposema kuwa yeye sio mwanaye. Kumbe ndo maana walimtesa na kumnyanyapaa namna ile, kisa tu sio mwanaye. Hata kama sio mtoto wake, ndo wamfanyie unyama kiasi kile. Kwani mama yake halisi yupo wapi? Kwa nini amuache ateseke namna ile? Belinda alizidi kujiuliza maswali mengi sana. Msikilizaji, simulizi yetu ya Belinda sehemu ya 5 inafikia mwisho. Usikose mwendelezo huu wa simulizi yetu nzuri ya Belinda sehemu ya 6. Msimuliaji wako ni mimi Tomyki.